Huku Waefeso anaonyesha maisha mapya watakayotakiwa kuishi na namna ya kusameheana.
Mm.
Angalia 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Pamoja na kila namna ya ubaya. Yes.
Anasemaje? Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyosamehe.
Mm. Kama yes.
Kwa ili ujue namna ya kusamehe, hutaki kusema samehe ili usiumie.
Reference.
Biblia haifundishi hivyo. Samehe kwa sababu usiposamehe ni kama vile anasemaje? Ni kama vile unakula dawa ya panya ukimtishia panya. Si kuna maneno wanatumiaga pale.
Mm.
Hiyo ni psychological means of forgiveness. Lakini there is biblical one.
Mm.
Biblia inasemaje? Tunasamehe kama Kristo alivyotusamehe.
Kama yes.
Kwa lugha rahisi, ni ufahamu wa msamaha wa Mungu ndio unaotuinspire na kutuempower kuwasamehe wengine.
Mm. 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 Kuweza kusamehe, yes.
The less I know about that, the less I do.
Sure.
What do we have to do now? Learn about God kind of forgiveness so that it gives you knowledge and power to forgive.
Mm.
Hakuna selfish reasons of forgiveness kwamba nasamehe nisiumie, nasamehe sitaki for pressure, nisije pata magonjwa ya moyo, nisije pata magonjwa ya melemezi, bangi.
Yes. Nisamehe kwa faida yangu mwenyewe. Yeah.
Biblia haifundishi hivyo. Acha saikolojia kufundisha hivyo, lakini when it come to the church you are learning the tabia ya Mungu, msamaha wake. Ndio maana hiyo ni 4:32.
Mm. Okay.
Tuashumu hakuna sura, unaruka tu unaingia 35, 35 ambayo ni 5:1.
Twende tuseme 35. Yes.
Hivyo mfuateni.
Hivyo mfuateni Mungu
Unamfuata nani unataka kusamehe? Mungu. Lini? Katika Kristo. Alivyofanya, alivyotusamehe sisi. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
kama watoto wanaopendwa.
Namba 2 nasemaje?
Mkaene, yes.
Mkaenende katika upendo. Msamaha uko ndani, eh?
Mm.
Kutokuwa na uchungu uko ndani, ufadhili uko ndani, kama Kristo.
Mm. Mm. Kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu.
Alafu akafanya akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu harufu manukato.
Oh God. God.
Kwa hiyo forgiveness ni love, na love ni sacrifice, unselfish. Sisamehi ili nisiumie, isiwe na uchungu, nisife mapema, nisiwe na pressure. Nasamehe kwa sababu Kristo alinisamehe mimi. Hiyo ndo namna ya kusamehe katika Mungu.
Mm.
Kingine kule ni ubinafsi, upendi.
Mm. Mm.
Wewe ukisamehe ili usiumie, upendi.
Mm. Mm.
Wewe ukisamehe ili maisha yako yasikwame, upendi.
Pendi, yes.
Lakini no other reason but God has forgiven me.
Sure.
Hiyo inakuwa na nguvu sana.
God, God, God.
Alafu hiyo anaeleza hiyo mwenendo sasa, anaeleza namna ya kutoiga matendo yasiyofaa. Hii ni tabia sasa anadili nao, anaanza kueleza enyi wake na waume namna ya kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Kini hapo ni upendo. Whether unasema kutii, sio kupenda, kini ni upendo ambao ni Kristo ndiye anatufundisha.
Mm. Pendo, yes.
Unaingia 6, anaongea na watoto na wazazi, anaongea na watumwa na mabwana zao, wafanye yote kama Bwana, kama anakutumikisha kama bwana wako, akutumikishe kama vile katika Kristo.
Watoto, yes. Guys, love.
Kama ni unamtumikia mtu kama wewe ni yuko chini yake, kama katika Kristo. Whether umeajiriwa, umeajiri.
Mm.
Ili mambo yote yafanyike katika Kristo.